Mambo vipi mtazamaji wa Manara TV, mimi naitwa Miss D. Leo tumemtembelea CEO kijana kuzungumza naye baadhi ya mambo kutokana na issue ambayo inaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. As you know kwamba kumekuwa na mtafaruku mkubwa kwa wafanyabiashara kutokana na kile ambacho kinaendelea. Kuna baadhi ambao wanauza bei nafuu, lakini kuna wale ambao wanauza bei kubwa zaidi. Hii imekuwa hali mbaya mitandaoni kwa sababu wanazungumza, wanaharibiana. Nipo na Room of Jeans, yeye atatia neno kuhusiana na hili, nani yupo sahihi na nani anakosea. Lakini kabla tuenda kwenye hizo story bwana, nitapiga naye kwanza maneno machache. Mambo mzima?
Poa. Mungu anasaidia.
Kwanza ungejitambulisha mwenyewe,
Mimi naitwa Dominic, Room of Jeans.
jina kamili.
Dominic Mmasi.
Okay. Na kazi yako ya biashara mpaka sasa hivi ina miaka mingapi?
Mitatu.
Mitatu.
Miwili, mitatu.
Mitatu eh?
Yeah.
Niliona ulipata tuzo ya Young CEO. Hii kwako imekupa thamani ya aina gani?
Ile imeniongezea trust kwa watu, kuaminisha kwamba vijana naweza kufanya bila kusimamiwa. Yeah. Kitu kama hicho.
Pia uliwahi kuzungumza experience is better than education. Ili uliwaambia waandishi wa habari kabisa wabebe hili. Ulizungumza vile ukiwa unamaanisha kitu gani?
Ah, okay. Sikuizungumza kwa ubaya, ila ni kutaka kuweza kuwaelewesha watu kitu kimoja. Experience ina matter sana kuliko education, lakini hatuna maana kwamba watu wasisome. Hapana, ila nikutolee wewe mfano mmoja ambao kidogo unaweza ukanielewa. Akaja mtu akakwambia kasomea kutengeneza mbao miaka 5. Alafu akaja mtu mwingine hapo hapo tena, na wote wanaomba kazi.
Yes.
Mwingine akakwambia nimefanya kazi kwa muda wa miaka 5 natengeneza mbao. Wewe kama mwajiri utamchukua yule?
Mwenye experience.
Another story.
Una icon yako ni Room of Jeans. Una plan ya kufungua biashara nyingine tofauti na hii ambayo unaifanya sasa hivi?
Mimi naweza kuuza.
Okay.
Yaani moja kati ya kitu ambacho ninacho na uwezo wa kuuza. Kwa hiyo issue ya kuuza mimi huwa hainisumbuagi. Kwa hiyo biashara nyingine nafungua soon. Yeah, nitaitangaza.
Inahusiana na nguo lakini.
Surprise.
Surprise.
Yeah.
Okay. Sasa hivi tumefika kwenye nusu au tumebaki kwenye robo? Kwa sababu kuna moja interview ulizungumza hapa ambapo upo ni robo ya sehemu yako ya mafanikio. Kwa sasa hivi tumefika kwenye nusu au bado tupo kwenye robo?
Bado tupo kwenye robo. Sijafika hata kwenye nusu ambayo natakiwa kufika. Nikifika mtaona.
Target yako kubwa hasa kwenye biashara yako ya Room of Jeans ni kitu gani?
Target kubwa ni kuwafikia Watanzania wengi na Afrika kwa ujumla. Yaani naamini ndani ya miaka 3 mbele tunaizungumzia Room of Jeans Afrika nzima.
Okay. Kwenye upande wa biashara natumaini kuna aina ya changamoto nyingi ambazo kwenye kila biashara watu wanakutana nazo. By the way, kwa upande wako changamoto gani ambayo umewahi kukutana nayo?
Bandarini jamani. Bandarini tunakeleka. Yaani sidhani kama Tanzania kwa kipindi hiki kuna mfanyabiashara ambaye hapitii changamoto ya bandari.
Okay.
Nadhani Mwenyezi Mungu tu sana.
Mizigo inakaa sana au? Okay.
Yeah. Sasa sijui mtanisaidia kwenda kumwambia mama.
Ndio natakiwa ongea kupitia kamera za Manara TV.
Nyie sasa ndo mkamwambie mama bandari. Bandari aisee.
Lakini tukizungumzia issue ambayo sasa hivi imetokea kwenye mitandao ya kijamii, nadhani hata wewe unaona kuna hii swala la kufanya biashara kama kuharibiana, kwa sababu kuna watu ambao wanauza bidhaa kwa ukubwa, lakini kuna wale ambao wanauza kwa bei nafuu zaidi. Nani ambaye anakosea kati ya hawa wawili?
Yaani sijaelewa.
Kuna issue ambayo inaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanasema wanaharibiana biashara kutokana na kile ambacho mtu akienda nje anafanya bidhaa za wengine ambazo wanauza Tanzania kukosa wateja kutokana na kule ambapo yupo anauza bei nafuu zaidi.
Ni kutokuwa tuna elimu nzuri ya biashara. Unajua huwezi kumlaumu mtu ambaye anauza bei tofauti na wewe ambaye unauza. Ni kutokuwa na elimu nzuri ya biashara. Kwa sababu gani? Kwa sababu the best investment first is to invest in your head. Yani investment ya kwanza lazima invest kwenye kichwa chako. Sasa watu wengi wanafanya biashara pasipo kufuata protocol za biashara. Huwezi kufanya biashara kama huna mentor.
Hiyo tunaona inatokea, huyu sijui anauza bei ya chini, huyu anauza bei ya juu, ni kutokana hawana ma mentors wa kuwaelekeza. Mteja hanunui kwa sababu bei yako iko chini ya yule iko juu.
Okay.
Mteja ananunua value. Lazima utengeneze element za kuuza ili uweze kuwauzia wateja wako. Element za kuuza ziko tatu. Mteja anatakiwa kuamini, akupende na akujue. Hivi vyote ukiwa navyo wewe uza jinsi 5,000 pale, hii Room of Jeans tunauza jinsi 10,000, watakuja tu hapa. Yaani hata uze jinsi 5,000 pale. Kwa sababu gani? Sisi wateja wanatujua, wanatuamini na wanatupenda. Kwa hata wewe pia unatakiwa utengeneze element kwenye biashara yako, utengeneze strategy, wateja wakuamini, wakujue na wakupende. Yeah.
Lakini pia imezungumziwa ishu ambayo kufanya bidhaa tofauti na ambayo watu walianza nayo kukujua, kutokana na kile ambacho mfanyabiashara akienda China kuna bidhaa ambazo anauza zaidi ya moja, kuna hiki atakitangaza, hiki atakitangaza. Hilo pia imekuwa changamoto kwa wafanyabiashara wengine.
Njia ya kwanza ya kutajirika, huwezi kutajirika kwa product, kwa biashara moja au kwa kazi moja. Huwezi kumpangia mtu nini cha kuuza, nini cha kufanya. Hii nchi na demokrasia, kila mtu anafanya kitu ambacho anakipenda yeye, imradi tu asivunje sheria ya nchi. Sasa kumpangia mtu eti auze kitu fulani au kitu fulani asiuze inakuwa haiko sawa.
Okay.
Yeah.
Tukirudi tena kwako, kwa nini Room of Jeans? Yaani kitu gani ambacho kilikupeleza icon yako iwe jeans na sio biashara nyingine?
Kwenye biashara kuna kitu kimoja tunaita introduction market, yani tunajiintroduce kwenye soko. Lazima huwe na product moja ambayo inaweza kukuintroduce sokoni. Ukikosa product ya kukuintroduce sokoni, hauwezi kufanya vizuri sokoni. Mimi nilikuwa na uwezo wa kuuza vitu vingi sana, ila nilichagua product moja ya kwenda nayo sokoni baada ya kufanya research kwa wauza jeans na nikapata kitu ambacho nilikuwa nakitaka, nikaingia sokoni.
Na unahisi inakulipa kitu ambacho unakifanya?
Sana.
Okay, kumbe biashara ina hela hivi.
Biashara. Umri umenipa nyumba.
Okay. Na gari pia. Mbona kwenye gari unazita?
Mimi sina gari.
Okay.
Hiyo gari ya kampuni. Gari yangu mkinuna nitakwambia.
Okay. Neno lolote la kuambia Watanzania na ambao wanatamani kufika Room of Jeans, maybe wanahofia bei, lakini unaweza kudadavua hili bei zako zikoje na unapatikana wapi?
Tuko Kinondoni Studio, tuko Makumbusho, tuko Kariakoo. Jinsi tunauza shilingi 10,000 tu. Jumla pamoja na rejareja. Wholesale and retail.
Zote 10,000?
Jinsi. Kuna 10,000, 15,000, 20,000 wewe. Kwani kiwanda hiki?
Asante sana. Bana, huyu alikuwa Room of Jeans. Nadhani umemsikia vitu vingi sana. Amezungumza kuhusiana na biashara yake, lakini pia amezungumza kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Nadhani utakuwa umeelewa kitu gani hasa ambacho amekiongea zaidi. Biashara ni yoyote na mfanyabiashara anaruhusiwa kufanya biashara zaidi ya moja ili mradi tu avunji sheria ya nchi. Mimi naitwa Miss D, nyuma ya kamera Amosi. Ciao.